Tumepanga tuwasindikize airport kama walivyotua wao wanacheza mziki, na sisi sasa hivi tunaenda kubadilisha nguo, tunavaa jezi nyingine, tunawasindikiza airport. Basi lao ila hapo, basi lao ila hapo.
Kama walivyokuja anacheza mapiano.
Kama walivyokuja wanacheza mapiano, sisi tutawasindikiza mara mbili zaidi ya leo, kwa sababu walikuwa wanatamba sana. Lakini kumbuke kwamba Yanga ni klabu kubwa, Yanga ni timu kubwa ambayo kwamba hatuwezi kubabaishwa na timu ndogo kama hizi. Wangekuwa wanatuheshimu wasingefanya ule utoto ambao wameufanya kuanzia airport mpaka uwanjani hapa. Lazima ulikuwepo uwanjani mtangazaji. Umeona utoto waliofanya kwa kuidharau Yanga, maneno waliokuwa wakitamka wachezaji wao. Kwa hiyo tumewaonyesha kwamba sisi ni klabu kubwa, sisi huwa hatufanyi utoto, ila tukiamua jambo letu. Walizungumza maneno mengi sana, tumeamua hadi keki, lete jioni,
Hadi keki wamekata.
Birthday ya kwangu leo.
lete keki.
Bwana.
Leo.
Mpe na mtangazaji, mpe na
Birthday yako leo?
Leo nilikuwa nasema asa, Mwenyezi Mungu, mama yangu aliweza kuleta duniani.
mtangazaji keki.
Basi siku kama ya leo Yanga ikaweza kupata ushindi wa magoli mawili.
Ndio. Umezaliwa, huyu kazaliwa siku nzuri huyu.
Brother, dada, haki ya Mungu hakuna kitu ambacho nikimwomba Mwenyezi Mungu akashindwa kunijibu.
Kazaliwa siku nzuri huyu.
Kumbe.
Napumua pumzi ya Mwenyezi Mungu. Nimepiga magoti karibu siku tatu nzima. Kama unileta duniani kwa makusudi yako, basi naomba ukanipe furaha leo ambao mama yangu Jeni Mahari, mshabiki wa Simba, ambaye amenileta duniani akashuhudie ninavyopata furaha kuja duniani.
Tule na keki kabisa. Na Jessica, naomba keki, naomba keki.
Imeandikwa happy birthday.
Jessica.
Jessica, naomba la keki kabisa, naomba la keki kabisa hapa tule.
Bwana.
Namna hii.
Kwa hiyo uliomba haya magoli mawili, unasikia Mungu hata si.
Shangwe inaanzia hapa.
Shangwe inaanzia hapa. Bwana mwandishi, waandishi, waandishi kuleni keki ya Jessica Manji.
Upande wa pili. Upande wa pili, upande wa pili wape taarifa kwamba walikuwa wanatuombea mabaya.
Hiyo
Waandishi,
Walikuwa wanatuombea mabaya. Tumekula sasa.
nawapenda sana.
Bwana.
Keki tumekula,
Kwa hiyo
Cameraman.
Kameramani,
Yaani ushindi hadi keki inakatwa.
kameramani, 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 kameramani unakula keki kubwa ndogo?
usisahau keki ni ya njano na kijani. Ndogo ndogo ndogo.
Cameraman.
Kameramani, kameramani, sema watu wa Yanga, watu wa Yanga hawana baya.
Kweli tunamshukuru Mungu, tunamshukuru sana Mungu.
Watu wa Yanga asanteni. Watu wa Yanga wamenipa maokoto.
Umeokota?
Maokoto. Hii ni dua.
Naongeza mengine. Naongeza mengine. Hii ni furaha ya ushindi tu.
Tajiri, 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 tajiri ana baya.
Ajili. Sina baya kabisa.
Kameramani, kameramani, kameramani.
Kesho nao wanatamani hii furaha ijirudie.
Hawawezi wale. Roho imewauma tulivyoingia bure tu wameumia.
Wamesema mnapenda sana kitonga.
Kwa timu ya kwao.
Kesho, kesho, tulia. Kesho tunapika pilau. Bosi anatupa pilau bure.
Sio pilau tu na ng'ombe pale washandaliwa. Supu ipo pale Jangwani.
Supu ipo.
Pilau tunapewa bure. Yanga Influencers tumeamua kuandaa pilau bure.
Nyi vya bure mshazoea.
Vya bure vizuri. Wanakwambia shughuli ya tajiri na mchango.
Wao ndo wanataka hela.
Wao wanataka hela, si maskini omba omba sasa hivi wana hali mbaya.
Sisi sio maskini. Tuna hela. Sisi tuna hela.
Garibu, ukicheka tu garibu. Garibu.
Birthday girl wana shukrani bwana.
Sawa. Sisi tunashukuru, sisi kesho tunarudi Mwanza, tunashukuru sana, tumeenjoy. Lakini kwa sababu tumeingia group stage, ni jambo la kumshukuru Mungu, viongozi wetu pamoja na wachezaji Dickson Job na wengine wengi wengi.
Na Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua. Usimtaje huyo, hata upande wa pili wanamuogopa. Wanamuogopa. Watazimia, unazoshangaa kesho wakakosa matokeo hao.
Wewe bwana kisa Pacome.
Hilo jina kubwa hilo.
Wewe Justini bwana.
Haki ya nani kabisa na kisha kweli.
Ukisema tu Pacome Zouzoua.
Usitaje hilo jina, watakosa kesho watafungwa hao.
Nisirudie.
Oh, usirudie tena wewe.